Sijui shushu, sijui mara hivi. Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Atoe nyimbo ambayo itai challenge. Itakaoleta hata challenge kidogo tu kwenye Single Again. Sisi tumwambia acheze pande zake, pande zetu hawezi akacheza, yani hawezi akatamba.
Kwamba Diamond ameshapinduliwa na Harmonize kwenye muziki.
Yani hilo aliweka kichwani. Hilo aliweka kichwani.
Kwamba kapinduliwa.
Yani hawezi kwa sasa hivi. Nimeona kiklipu chao kimetembea, sijui mchezaji wa timu gani anacheza shuu, ndio hiko kimepostiwa wapi. Sasa sisi tukisema tuposti ama maklipu ya Single Again watu waliocheza wataweza? Hawatajificha.
Ile clip ya mchezaji.
Sijui mchezaji ananyolewa anacheza shuu shuu. Sasa mchezaji mwenyewe.
Natoa pole.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba leo tunaye hapa shabiki wa mwanamuziki Harmonize. Anazungumziaje kwa mara ya kwanza kabisa baada ya mambo kuendelea kuzungumzwa kwamba mwanamuziki Harmonize tayari kabisa Harmonize ameshampindua Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo shabiki wa Harmonize tumsikie hapa analipi la kuzungumza baada ya mwanamuziki Harmonize kufanikiwa kuchukua kiti cha Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo shabiki atazungumza mambo mengi kweli kweli kuhusu Harmonize na Diamond Platnumz, au sio? Kwa hiyo twenzetu hapo. Yes.
Mtazamo wangu kwamba Harmonize ashavuka. Harmonize sasa hivi anafanya kazi, hataki maneno, anafanya kazi. Na sisi mashabiki wako tunajua anafanya kazi na ndio maana tuna support. Harmonize ashavuka.
Ashavuka.
Yaani ashavuka kabisa. Yaani sio Tanzania tu. Yaani ashavuka. Yaani kila ngoma yake ni hit, kila ngoma yake ya kizungu yote imeenda, yani imeenda, yani ishavuka.
Kila ngoma yake ambayo anaimba mayai tu mle ndani.
Ni mayai. Harmonize ameshindikana. Ili ujue kama kashindikana, tumetoa mwaka huu mpaka uishe. Sijui wanaojiita sijui Diamond sijui nani. Tunaomba atoe tu nyimbo ambayo itakayofanya vizuri kama Single Again. Hapo ndo tutajua kwamba Chibu anaweza au hawezi. Katangaza kakaongea ongea sijui yeye natoa mpaka mwezi, mwisho wa siku nyimbo fulani tu ndogo ndogo za vijana zinawasumbua. Lakini kama anaweza kweli, yeye ni Chibu, ana uwezo, atoe nyimbo ambayo itai challenge. Itakaoleta hata challenge kidogo tu kwenye Single Again.
Anasema kwamba ni hii shoe.
Shoe haiwezi. Haiwezi vitu.
Ndio zinashindanishwa sasa hivi shoe na Single Again.
Haiwezi, haiwezi. Unaona hii Kariakoo? Kariakoo bana, Konde Boy ni mabegani. Watu wote yani karibu asilimia kubwa Konde Boy wanamkubali sana, yani Konde Boy yani ameshindikanika kavuka. Na ndio maana Diamond anajikuta anajilinganisha linganisha, lakini sisi tumwambia acheze pande zake, pande zetu hawezi akacheza, yani hawezi akatamba. Hawezi, hawezi. Ujue ukizungumzia msanii mkubwa, hata Mr Nice alikuwa msanii mkubwa Hata miaka hiyo.
miaka hiyo.
Ni kwamba sasa hivi sisi tunachozungumzia, tunazungumzia good music. Tunazungumzia good music, sio msanii mkubwa. Msanii mkubwa sisi haitusaidii kitu. Haitusaidii kitu.
Kwa sasa hivi muziki mzuri uko wapi?
Muziki mzuri upo Konde Gang. Yani huku bana. Huku yani toka asubuhi hapa kwanza mishupa inashushwa Harmonize, yani haya madukani ukipita huku ni Harmonize, Single Again, influencer, yani mangoma fulani ya kizungu. Ujue huku tunakoelekea sometime na tunatakiwa tubadilike tuwe kama Nigeria. Ni kwamba ngoma za kizungu nyingi sana zinazotembea mtaani za Konde. Bana Konde namkubali sana, anaweza, yani amevuka. Yani tena mimi nikisikia kwamba watu wanamlinganisha linganisha huwa inaniumiza sana kwa sababu nampenda, anafanya vizuri, yani alinishawishi niwe shabiki yake, anaweza. Yani mimi mpaka nimeanza mazoezi kwa sababu ya Konde Boy. Yani ndio maana piga piga mazoezi kwa sababu yani naona ni mtu ambaye naweza nikamuiga nikafanya, yani anaweza. Yani wasimshindanisha, ashavuka. Yani mpaka kushindanishwa ni kwamba wanakubali kwamba huyu jamaa ana uwezo. Kwa hiyo hauwezi ukashindanisha na kitu ambacho hakina uwezo. Kwa hiyo wenyewe kabisa washasurrender, wanajua hili ni jini. Bwana mimi Konde Boy namuita ni jini. Yaani jini liloshindikana.
Yani amevuka.
Mzee wa single again kashindikana kwenye game.
Ameshindikana. Wewe umesikia sijui Alikiba sijui nani hawaongelee tena. Yani yule Konde Boy ile timu Kiba timu moja amekuja amekita pale katikati. Akasimama, sio kitu kidogo.
Okay.
Yani watafanya lakini huyo jamaa kashindikana. Ndio maana wasema watambe pande zao, pande zetu hawatambi. Yaani sisi wewe tumempitisha. Yaani amepita.
Okay. Kwa hiyo upande wa pili watambe pande zao.
Amepita. Hawezi vitu, hawezi. Wana sijui shu sijui mara hivi. Hamna kitu, hamna kitu. Jamaa ananyosha sana. Yaani kinafiki. Hata wale mashabiki wa Diamond hapa hivi Kongo Tower hapa ili jengo walikuwa wakisikia kwenye nyimbo za kwanza, hili jeshi. Kwanza kuna ile ilomtishaga ile aliyomtishaga Diamond kwamba kushoto kulia jeshi.
Ile goma lile.
Hapo aliua.
Kushoto kulia.
Yani pale alikuwa anaumiza. Yani alikuwa anaumiza kweli.
Sawa sawa.
Bana, Konde Boy kashindikana. Tusimlinganishe na vitu vidogo tena. Konde Boy ni wa kumlinganisha na watu wa nje na mipaka Tanzania.
Ngoja kwanza, Harmonize ni wa kumlinganisha na wa Nigeria?
Unaweza ukamweka kwa level hizo kwa sababu pia hata Kiingereza chake kimekuwa Kiingereza kikubwa tofauti. Hata anavovaa, anavaa anavesha mali. Anavesha sana.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ni kama Burna Boy wa Bongo sasa hivi.
Burna Boy mwenyewe anamkubali Konde. Burna Boy mwenyewe anamkubali Konde. Hata ile ngoma yake wamepiga na Diamond kajichanganya tu kwa upepo wa Konde. Na akafanya kwa heshima ya Konde. Hata ukiangalia zile video, ile video ya Bana na Diamond ya nani, ni kwamba nani Burna Boy alienda kushuti na Mnyamwezi, alafu zeni wakaunganisha vipande. Anajua anaweza, ana uwezo. Yani kwa muda mfupi kaonyesha ni kwamba ana uwezo mkubwa.
Lakini nadhani hapa kuna watu ambao bado wana ile tabia ya kutoamini kwamba Harmonize hajafika level za wasanii wakubwa kama wa Nigeria huko.
Sikio la kufa alisikii dawa. Lakini bado hawajasema na watasema. Yaani anachokifanya Harmonize sasa hivi, wanaobisha watakuja kukubali, kwa maana hata kipindi amejitoa WCB ni kwamba maneno yalikuwepo mengi kwamba atapotea, atafanyeje, lakini kawaonyesha kwamba mimi nina uwezo. Na watu wengi waliokuwa mashabiki wa Diamond wamebidi wakubali. Wamesema huyu jamaa anaweza. Na yeye mwenyewe Diamond amejua kabisa huyu anaweza. Unaona? Yaani yeye mwenyewe anaogopa, ndio maana analinganishwa, na ndio maana unakuta sometime moja Diamond anamjibu Instagram Konde Boy kwamba sijui mimi sijui ya maneno mengi. Anajua kwamba jamaa ana uwezo kwamba mimi nikilegeza jamaa huyu ndo atapita. Yaani anayeonyesha uhai kwa sasa hivi. Kwa yani akidrai tu kidogo Konde anapita. Sisi tupo nyuma tunamsupport Konde. Konde anafanya muziki mzuri, tunapenda, yani tuna enjoy.
Kwa hiyo sasa hapa maana yake kwamba Diamond ameshapinduliwa na Harmonize kwenye muziki.
Yani hilo aliweka kichwani. Hilo aliweka kichwani.
Kwamba kapinduliwa.
Yani hawezi kwa sasa hivi.
Lakini mashabiki wa Diamond wanakataa kwamba Diamond ambaye ni msanii wao hajapinduliwa ama nafasi ya Diamond haijachukuliwa na Harmonize.
Ndio maana nimekuambia sikio la kufa alisikii dawa. Lakini kwa awamu hii lazima watasema na lazima waseme Konde Boy ni nani.
Awamu hii.
Awamu hii.
Lazima
Si hawatuwezi, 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 hawatuwezi. Hawatuwezi kwa chochote. Hawatuwezi.
Wanasema jamaa alizungumza kwamba kama ni La Liga basi anasema kwamba kama ni ligi basi yeye ni La Liga.
Yani kwamba huyo Diamond anavaa nguo za Kariakoo, Konde Boy anachukua mali. Vitu anavyovesha Konde Boy anavesha mali kweli, ni mtu anayejua vitu. Unaona, kwa hiyo mtu anayejua vitu siku zote kumshindanisha naye kidogo, hata ukiangalia hata upande wa mahusiano yake ya Konde Boy ni mahusiano kidogo ambayo yalipendwa sana kibongobongo, kwamba yanakuwa yanavutia kwa sababu Mnyamwezi yani akinyuka, yani kwanza na love, na sisi tunafurahi sana, tunampenda kwa sababu anaonyesha kitu na sisi tunampenda, tunamsupport hivyo.
Labda kitu gani ambacho kinamkwamisha Diamond hadi kupelekea Diamond kupitwa ama kuzidiwa na Harmonize kwenye muziki wake?
Muda, ujue kila kitu na muda wake. Kila kitu na muda wake, kila kitu na muda wake. Huu ni muda wa Konde Boy. Konde Boy atazidi kuwasha moto kama kawaida, ataonyesha. Diamond akidrei ndio hivyo tunampoteza, kwa maana Mr Nice alikuwepo, alifanyaga vizuri.
Hata pengine tuseme hata zaidi ya Diamond, tulimsikiliza sana Mr Nice. Kwa hiyo Diamond mimi namwambia kwamba akidrei atakuwa Mr Nice aliyochangamka.
Baadaye
Baadaye atakuwa Mr Nice aliyochangamka, lakini Konde Boy ameshindikana.
Ni moto mwingine huo.
Yaani ameshindikana. Ameshindikana kabisa. Yaani amevuka. Yaani kwanza mimi nikiona Konde Boy anaanza kubishana Diamond naona yani kama ananikera. Yaani amwache tu aongee. Sasa hivi Diamond alichobakiza ni taarabu. Aache tu taarabu zake aziandike huko Instagram, lakini atoe tu vyuma. Atoe tu vyuma.
Zile Insta story anazoandika.
Insta story sijui nini ya. Harmonize nani Diamond hawezi vitu. Kwa hiyo Harmonize asimjibu chochote. Yeye aandike kazi, yani aachie kazi. Sisi tunaamini katika kazi.
Muziki unaongea.
Yani muziki unaongea huko Spotify wapi huko, yani huko nje Single Again. Kwa hiyo tuna respect sana Konde Boy anaweza.
Uliona mpaka Davido na mke wake walicheza Single Again kwa mara ya kwanza kabisa, lakini pia P Square naye alicelebrate Single Again kwa mara ya kwanza kabisa. Unadhani wasanii wa Nigeria kuimba na kucheza Single Again ya Harmonize ni picha gani ambayo wewe inakujia hapo?
Yani picha mimi naweza kukuambia neno moja tu. Yani ni kwamba Harmonize amevuka. Kwa sasa hivi Harmonize amevuka. Sio tena kuanza kumlinganisha na wasanii wa Bongo wa nini, amevuka. Wasanii wa Nigeria wanajua nini maana ya muziki, muziki mzuri wanaojua. Unaona? Nimeona kiklipu chao kimetembea, sijui mchezaji wa timu gani anacheza shoe, ndio hiko kimepostiwa wapi. Sasa sisi tukisema tuposti ama maklipu ya Single Again watu waliocheza wataweza? Hawatajificha.
Ile clip ya mchezaji.
Sijui mchezaji ananyolewa anacheza shu shu. Sasa mchezaji mwenyewe jua nilicheka sana. Sisi tukisema tu posti tu hiyo kwamba hiyo nini hiyo Single Again clip zake. Ni noma, noma.
Atafichama hapa.
Noma, noma, noma sana. Jamaa kavuka bwana. Inatakiwa tujue tu kwamba jamaa kavuka kwa sasa hivi.
Unaiona wapi lebo ya Harmonize ambayo ni Konde Gang ikiwa na msanii mmoja ambaye ni Ibra yuko pale Chinga?
Ujue kila kitu na mipangilio yake. Chinga ndo mtoto wa kwanza, kwa hiyo Harmonize pengine ana mpango wake mwingine kwa nyuma ambao sasa tujue. Lakini watu wanavyoona kama amefeli, Harmonize siku zote sio mtu wa kufeli. Ni kama angekuwa amefeli, angekuwa amefeli tu, yani ile nguvu tu limetoka WCB pale, angekuwa amefeli kwamba ile nguvu tu kwa kipindi hicho angepotea. Lakini Harmonize huwa sio mtu wa kufeli, yani huwa ana plani zake. Yani kwamba na Konde Gang bado ipo, na ndio maana bado yupo Ibra, na mambo yataendelea, tutafanya kitu kingine, mambo yataendelea.
Natoa pole.